Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Ni katika viwanja vya Masiwani hapa katika jiji la Tanga ndiko ambapo tulipo tumetia nanga na day 1, siku ya kwanza kabisa ya mkutano na siku adhimu ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa kabisa, na zoezi la kwanza kabisa ambalo linaenda kufanyika kabla ya mkutano huu kuanza ni kwenda kuwekwa wakfu kwa jukwaa kubwa kabisa ambalo kwa mara ya kwanza linazinduliwa hapa katika jiji la Tanga. Na sasa hivi hapa ndo zoezi ambalo linaenda kubwa, na Bishop Dickson Kaganga, mzee wa viwango na uwiano, daktari mtarajiwa, ndio ambaye anazungumza kwa kutoa neno dogo la shukurani kwa ajili ya kuelekea kwenye zoezi kubwa kabisa la uzinduzi wa jukwaa kubwa, kuwekwa kwa wakfu kwa jukwaa kubwa kabisa hili la kihubilia Injili katika mkoa huu wa Tanga, hapa katika jiji la Tanga, katika viwanja hivi vya shule ya msingi Masiwani. Endelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa ndani ya jiji la Tanga. Tuungane hapo tupate picha halisi kinachoendelea kwa sasa hivi. Endelea kuwa na sisi.
Na mke wangu, naomba wasalimie, alafu kisha niendelee na kazi niliyokabidhiwa kuifanya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Tanga mbarikiwe sana sana. Tunamshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda kupitia mchungaji wetu Dickson pamoja na kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Asante sana. Nichukue nafasi hii pia kwamba mwaliko huu haukuwa wa kwangu. Mwaliko huu ulikuwa ni wa askofu mkuu mpendwa Dr. Barnabas Mtokambale. Lakini kwa sababu ya majukumu mengi na mimi ndio makamu wake au msaidizi wake, akaniomba kwamba naomba ukafanye kazi hii kule Tanga. Lakini hata jana nimeongea naye akaniambia niwasalimie sana watu wa Tanga nitakao kuwa nimesimama mbele yao. Kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwa Dr. Barnabas Mtokambale, askofu wetu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tuko hapa tunaandika historia. Nashukuru sana mwinjilisti Kaganga amejibu maswali yangu yote. Maana nilikuwa najiuliza, Kaganga huyu kwa nini Tanga? Kwa nini Tanga? Na najua namfahamu mimi na uhusiano naye mbali ya utumishi, na uhusiano naye, na pale Dar es Salaam niko na kaka yake. Sasa nikasema huyu bwana, sisi ndugu zake tuko hapa Dar es Salaam na kaka yake yuko hapa Dar es Salaam, namna gani tena Tanga? Kumbe kuna historia bwana, na historia imejibu maswali yangu yote. Kazi yangu hapa ni kuweka wakfu vyombo hivi kwa ajili ya Injili. Vyombo hivi vimenunuliwa kwa kusudi moja maalum sana, wala sio kwa ajili ya disco, wala si vinginevyo, ni Injili. Hebu sema Injili.
Injili.
Yaani sema kiasi kwamba hata mapepo yaliyokuwa yanazunguka kuzunguka yajue. Sema Injili.
Injili.
Maana yake ni habari njema. Hivi vyombo vimenunuliwa kwa kusudi hilo. Jambo la pili, matumizi ya vyombo hivi yatazingatia sana makusudi ya kuwakomboa watu ambao wamefungwa, wako utumwani, wanateseka. Unajua tunatembea tunaonana na watu, lakini huelewi huyo mtu yuko gerezani. Sasa hivi vyombo vipo kwa ajili ya kuwafungua watu kwa njia ya kuhubiri Injili. Jambo la tatu ni kwa ajili ya kutunza heshima ya Kristo. Heshima ya Kristo, kwa sababu kwa kweli hata ukiona vyombo hivi tu hapa, hata mtu akija, hata kama hakuokoka, lakini anabidi aamini kwamba kweli huyo Yesu wao anaweza.
Kwa hiyo vipo kwa ajili ya kutunza heshima ya Kristo. Na kwa sababu hiyo basi vinabidi vitunzwe salama sana na mahali penye hadhi, yani visiharibike kesho. Tatizo la sisi wa Afrika mara nyingi ni watu wagumu sana ku maintain kile kilichopo, yani kukitunza kikae kama kilivyo. Hilo ni tatizo, lakini tunataka lisiwepo tatizo hilo, Baba Kaganga, kwenye vyombo hivi. Nikiviangalia hapa vinapendeza sana, maana ninakumbuka kuna miradi mingi serikali yetu imepewa, lakini wakikabidhi kwa Watanzania, kesho unaona chuma kimeng'ofolewa pale, unakuta pamebomolewa. Yaani sielewi tuna nini. Uwanja wa mpira wa taifa wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, walipokabidhiwa tu mechi ya kwanza, walipoingia mle wakang'oa viti eti. Mimi mpaka nikauliza, hii ni roho gani hii? Uwanja una viti vizuri vya kisasa, jamaa wameingia mle wakang'oa. Sasa nimeweka hii kwamba hivi vyombo ni kwa ajili ya kutunza heshima ya Kristo na hadhi yake, na kwamba hivyo vitunzwe vizuri, vitunzwe vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaamini ya kwamba Mungu amemkabidhi ndugu yetu Kaganga, maana ninaamini ni Mungu amemkabidhi. Pamoja walijitahidi, lakini Mungu ndiye alitengeneza njia. Amekabidhiwa vyombo hivi kutoka kwa Bwana kuonyesha uadilifu wa hali ya juu sana, kwamba yeye ni wakili, wakili mwaminifu wa Mungu, ni mtumishi mwaminifu wa Kristo. Na hivyo basi katika uwakili huu basi inabidi mtu aonekane kuwa mwaminifu. Yaani Baba Kaganga, mimi umenipa nafasi ya kusimama kufungua, lakini kabla sijafungua nimeona nieleze mausia haya. Vyombo hivi kwa kweli mmejitahidi, mmenunua, ni vyako, ni vyenu, ni vyetu. Lakini tukumbuke pamoja na hayo ni vya Bwana. Simuitikia amina.
Amen.
Ni vya Bwana. Sawa. Basi nisiwachoshe. Nilikuwa nimeandaa sababu kama 7 hivi, lakini nimeshazisema 4 zinatosha ili niingie kufungua hivi vyombo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka sasa twende kuvifungua na kuviweka wakfu vyombo hivi. Ninaomba wote mliokuwepo hapa washirika, hebu jongea mahali ambapo utashika aidha jukwaa au chombo chochote, halafu nitaenda kuongoza maneno haya, kisha tutakwenda kuomba. Walioko kule mnaweza kushika chochote kilichopo kinachohusiana na mkutano. Tunataka twende tuweke wakfu kwamba hii ni mali ya Bwana, na tunataka shetani anyanyaswe, yaani anyanyaswe kabisa kiutumwa. Jamani, amina. Jamani, tunakubaliana wote? Basi naomba weka mkono wako, ila haturuhusu mshirikina aweke mkono wake. Naona watu wanasema baba askofu una uchungu na washirikina. Ndiyo, ndiyo, maana wanatesa ndugu zetu. Mshirikina akiweka mkono hapa ataungua. Maana atakuwa sisi tunaomba kwa jina la Yesu, yeye anaweka vitu vyake tunaviharibu. Sasa nitakwenda kuongoza dua ambayo wote tutakuwa tunaitikia. Nikiongoza nyinyi mtaitikia hivi: tunaviweka wakfu vyombo hivi, Bwana. Hebu tuseme, tuko wengi lakini sisikii sauti. Hebu rudia tena. Aha. Vyombo hivi ni nyenzo kwa ajili ya utumishi uliotukuka wa Injili. Twende. Kila vitakapotumiwa kwenye mikutano viwe chachu ya kuwavuta watu kwa Yesu ili waweze kutoka kwenye utumwa waliofungwa na Ibilisi. Twende. Sauti kupitia vyombo hivi ikawafungue watu waliofungwa na shetani na kuwekwa huru, kuona walioonewa wanaachiliwa. Na wote tuseme,
Tunaviweka wakfu vyombo hivi, e Bwana.
tunaviweka wakfu na kuvitenga vyombo hivi kwa ajili ya utumishi maalum wa Injili na sio vinginevyo. Twende.
Tunaviweka wakfu vyombo hivi, e Bwana.
Tunawaombea waliotoa sadaka zao kwa ajili ya ununuzi wa vyombo hivi, wamejivili na kila vitakapotumika waweze na wao kubarikiwa. Twende.
Tunaviweka wakfu vyombo hivi, e Bwana.
Sadaka zao zitaendelea kunena, maana ni sadaka hai, zitaendelea kunena kila vitumikapo vyombo hivi. Sauti itakapokuwa inatoka, sadaka za watu hawa zinanena. Tuseme,
Tunaviweka wakfu vyombo hivi, e Bwana.
nifuatishe maombi haya. E Bwana, na sisi wenyewe tunajiweka wakfu kwako.
E Bwana, na sisi wenyewe tunajiweka wakfu kwako.
E Bwana, tunakusihi kila mhubiri atakayesimama kwenye vyombo hivi
E Bwana, tunakusihi kila mhubiri atakayesimama kwenye vyombo hivi
ukamtumia kwa viwango vikubwa.
ukamtumie kwa viwango vikubwa.
Na sasa Yesu,
Na sasa e Yesu,
vyombo hivi twavikabidhi kwako,
vyombo hivi twavikabidhi kwako, vifanye kazi yako, na sisi ututumie.
vifanye kazi yako, na sisi ututumie. Kuanzia leo tunaviweka wakfu, na sisi wenyewe twajiweka wakfu kwako
Kuanzia leo tunaviweka wakfu, na sisi wenyewe twajiweka wakfu kwako
ili tuweze kutumika kwako.
ili tuweze kutumika kwako.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Basi wakati huu nitakwenda kuomba na wewe utaomba hapo ulipo, lakini tutakuwa tunaomba kila mmoja anavyojisikia kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu Baba uketia mahali pa juu, tunaliinua jina lako. Tumesimama kwenye muujiza leo, macho yetu yanashuhudia muujiza. Huu ni muujiza mkubwa ambao umetokea Baba kwa ajili ya kazi yako. Ee Yehova, ninakusihi jukwaa hili pamoja na vyombo vyake vikaenda kutetemesha nguvu ya kuzimu. Baba, tunajua ya kwamba kuanzia sasa shetani yuko mashakani. Shetani yuko mashakani, na tunasema yuko mashakani kwa maana tutainena injili yako, tutahubiri jina lako kwa nguvu zako na kwa upako wako. Baba, tunakusihi Mungu wa milele, tunamleta ndugu yetu Kaganga ambaye uliweka maono ndani ya moyo wake na yeye akakubali kuyapokea na kwenda kuyatendea kazi. Na leo yale maono tunayaona halisia. Leo tunayaona halisia ya kwamba yametokea. Mfalme wa wafalme, tunakusihi Mungu wa milele ukaweze kutumia vyombo hivi Baba, ukamtumia mhubiri wako, lakini watumia vyombo hivi pia kwa ajili ya kusudi la uinjilisti ulioweka ndani ya moyo wa ndugu yetu Kaganga. Tunamuinua mbele zako Baba. Tunaomba, wako watu hata hapa ambao wametoa hela yao, walijinyima, wakasema injili iende mbele, na sasa tunaona vyombo vimepatikana. Naomba wakumbuke, naomba wabariki, naomba uende pamoja nao, naomba ukumbuke biashara zao, ukumbuke vyanzo vya mapato yao. Bwana wa mabwana, sasa tunatamka rasmi ya kwamba jukwaa hili pamoja na vyombo vyake Wakfu leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Shangilia, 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 shangilia. Piga makofi na kelele. Shangilia, shangilia, shangilia. Yesu, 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 Yesu. Amen. Jamani, amen. Natangaza rasmi sasa ya kwamba vyombo hivi na jukwaa hili vimezinduliwa rasmi leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Wow. Asante sana. Asante sana. Baba Askofu, tunashukuru sana, na wote ndugu Kaganga mwinjilisti, tunasema asante sana. Kwa kweli hili jukwaa naliona lina upako tayari, na hapa nimejizuia, nikaona baadaye itabidi mje mnyang'anye maiki, lakini nikasema wacha niachilie mwenyewe kwa hiari, maana panajipa. Haleluya. Naomba nirudishe maiki kwa anayehusika.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.